İnsanlar yangında ölümü arkasına
Embu sikia hii basi, wadau na wapenzi wa Home with the Family kutoka kila kona Tanzania na nje ya Tanzania pia.
Ömrümün annesini
Ni siku ya Jumatatu ijayo pale pale White for Real Entertainment.
çok zor de
Bwana, tutakuwa na picha mpya kabisa, picha ya Kituruki.
Madem o kadar
Hii hapa sasa ni picha mpya.
kurtarsaydın.
Bwana, hii picha wanaita The Red Truck. Ni picha ambayo amecheza ule jamaa alicheza katika picha ya Souls, lakini pia tukana naye katika picha moja kwa akiita Ramo.
Aranızdaki
Sasa anakuja na picha nyingine kali, hii wanaita The Red Truck. Ni bonge moja la picha, picha moja safi ambayo ina story moja tamu ya kimaisha, bonge moja la drama ambalo naamini utakwenda kulikubali na kulipenda kwa 100%.
mutsuz. İki dudağı
Kwanza kabisa ni story ambayo imetulia.
ölümü arkası
Yupo jamaa mmoja ambaye anamuita Mukaiti, nafikiri unamkumbuka katika picha ya Souls.
arkamızda.
Huyu jamaa alikuwa ni askari anayefanya kazi katika kitengo maalum cha uokoaji.
Bir yıl oldu. Çok
Siku moja alitumwa katika mission moja ya kwenda kuokoa gari moja ambayo ilikuwa imeweza kutoa juu, ilipata ajali ikawa imetoa majuu katika flyover.
tüm yer sadece kız.
Yangından.
Sasa wakati wanakwenda kufanya uokozi wa hilo gari, ambapo ndani yake alikuwa yupo mwanamama mmoja ambaye mwanamama huyu alikuwa ni mke wa waziri. Jamaa wakati anafanya ule uokozi,
Tam da büyüsün.
Bütün
ile gari ya mke wa waziri ikapata kudondoka chini kwenye flyover, ikadondoka chini. Yule mama kule ndani akapata matatizo.
Çok yakın.
Sasa huyu jamaa alikuwa ni special special kabisa kwa ajili ya kuokoa, akashindwa kufanikisha ile swala katika hiyo mission.
Madem sevdin ya
Moja kwa moja anapelekwa mahakamani kwa kosa la kushindwa kumlinda mke wa waziri. Anapelekwa mahakamani na mahakama inatoa hukumu,
Bırak kızını.
kızım al
anatakiwa kwenda gerezani kwa takribani miaka 12.
bütün hayat mutsuz.
Wakati huku nyuma anaacha familia ya mtoto pamoja na mke wake.
Öyle üzülüyorum ki
Sasa hii picha ni picha ambayo naamini utakwenda kuipenda, ina mafunzo fulani amazing sana, ni bonge moja la drama. E bwana, usikose hii mashine.
bırakmayacağım.
Kuanzia Jumatatu ijayo tutakuwa nayo na utaipata pale pale White for Real Entertainment.
Ben eşimi ömrümün çok ama düştü.
Bwana, picha wanaita The Red Truck, ama ukipenda kuita kwa Kituruki unaweza ukasema Kirmiz
Kız
düş.
Kamyoni.
O zaman
Kituruki wanasema Kirmiz Kamyoni, lakini kwa Kizungu wanasema The Red Truck.
psikolog eserler.
Lakini pia kwa Kiswahili basi tunaweza kusema gari jekundu la msaada. E bwana, ni balaa zito. Huyo hapo sasa ndo mtoto wake na huyo ndo mke wake. Jamaa ameshindwa kumsaidia mke wa waziri, mwisho wa siku anaingia katika matatizo.
Ben adli
Mahakama inamhukumu na ni kikosi cha kusaidia watu.
aranızda.
Sasa unafikiri ya kwamba ni kipi kinachokwenda kujiri? Jamaa atakubali kwenda gerezani ama atakubali kuiacha familia yake katika matatizo? E bwana, hii ni picha kali kabisa, The Red Truck. Tutakuwa nayo kuanzia siku ya Jumatatu. Ni picha, ni bonge la movie. Ni picha ambayo naamini utakwenda kuipenda na kuikubali pia. Pale White for Real Entertainment, jipatie CD yako mapema sana mzee mzima, pale ndo moto unawaka.
Arkamızda.
Hakika kweli ni kizaazaa.
eşimi
Usikose wala usikubali kuhadithiwa.
bir yıl geçirdi.
Hii wanaita The Red Truck. Asante na karibu pia, usikose mashine, bonge la picha
Sevgisi.
madem o zaman kurtarsaydın ya annesini yangından.
kutoka Home with the Family.